Kukimbilia kwenye biashara na mtoto ukampakia kwenda kwenye bodaboda apelekwe shule. Na kuombeni sana wanawake wenzangu, akina baba, tuchukue watoto wetu tuwapeleke mashuleni sisi wenyewe na jioni tukawafuate. Tabia ya kuwapa watu wa bodaboda wanatuharibia watoto. Tabia ya kuwapa watu wa bajaji wanatuharibia watoto. Kwa maneno haya ninajua tunaanza kuelewana. Uongo kweli? Wazazi, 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 pia wanawake. Unyanyasaji sio kwa watoto tu, unyanyasaji hata kwa sisi wanawake na wanaume. Mwanamke mmoja nyumbani kwako unajifanya wewe bouncer kwa mume wako. Mwanamke mmoja wewe unajifanya hodari kwa mume wako kumtamkia maneno yasiyofaa. Ukimtamkia maneno yasiyofaa mume wako unamnyanyasa kijinsia. Tumeelewana eh? Mume wako ukimtamkia maneno yasiyofaa unamnyanyasa kijinsia. Sio mpaka umlawiti ndio aonekane amenyanyasika. Sio aonekane amelawiti ndio aonekane huyo kafanya jambo la kikatili. Hapana, ukatili ni kwa wote, na hiki kitu hakitakiwi tukifanye tena.